Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu tulab, darasa yetu kwa siku ya leo iishi hapa, na tuchukue fursa hii ya muda huu uliobakia takribani dakika 13 kuzungumzia kadhia ambayo ipo baina yetu masalafi. Nasema kadhia ambayo inatambaa katika nchi zetu, katika ulimwengu huu kwa Waswahili masalafi. Kadhia hii ni kadhia ya ndugu yetu Abu Rajab wa Songwe, wa mkoani Songwe au Mbozi Songwe, kadima ni Mbeya, zamani ilikuwa ni Mbeya, ambapo nadhani mmesikia yamepita mengi sana, ima misikitini, katika misikiti yetu masalafi, au katika mitandao ya kijamii kwa masalafi na vile vile kwa wasiokuwa masalafi. Kwa hiyo nimeona nichukue fursa hii ya dakika chache hizi kuitolea ufafanuzi kadhia hii, kuanzia hapa kwa matulab, hivyo hivyo kwa maduati na kwa mashekhe wa dawa hii, da'watun mubaraka, da'watur rahma. Kadhia ya Abu Rajab zimetembea siku chache nyuma, clips, video zikionekana na baadhi ya mambo ya mikhalafati yakiifanya ndo Abu Rajab, ambapo klipu hiyo imetembea, nadhani watu wengi sana wameiona, na mimi ikiwa ni mmoja wapo nilirushiwa bila maelezo yoyote. Kwa hiyo angalia, nikayakinisha kwamba ni al-akhi Abu Rajab. Kadhia hii baadaye ikafuatia mambo mengi sana mpaka kufikia leo hii nazungumza. Kafikia kisha Abu Rajab mwenyewe akaandika andiko kielezea katika andiko hilo meseji hiyo akaituma katika magrupu mbalimbali. Baada ya hapo ikawa ni maswali, istifsari na maneno ya chini chini mpaka mengine ya maneno ya wazi. Kwa leo nimeona nichukue fursa hii kuielezea ikhtisaran kadhia hii, ikhtisari ambayo itafahamika kwa watu wote. Abu Rajab alikuja markazi hapa kutoka kwao Mbozi, tulikuwa na mawasiliano naye muda mrefu, na kila ikija kwa shughuli zake basi tupitia, na kabla akikuja ujio wake huo alishakuja hapa akapata nafasi akawasalimia Waislamu siku ya Ijumaa, na akaahidi kwamba ikipata nafasi katika siku zijazo atakuja kufanya muhadhara na kadha. Baada ya ujio wake huo, kisha akaja ujio mwingine, tukakaa naye kikao. Baada ya kutuomba tukae naye kikao, akaelezea mambo marefu sana, tulichukua muda mrefu sana kumsikiliza. Katika maelezo yake hayo alielezea kwamba kutokana kuna hali ambazo zinamsibu yeye kama yeye na kukwaza ufanyaji wake wa dawa na hivi na hali halisi yake yeye katika maeneo anayoishi. Kwa hiyo baada ya kumaliza kutoa maelezo yake, tukajaribu kumnasihi kwamba kuachana hizo habari, kuangalia kuendelea na dawa, kwa sababu dawa, jambo hili ni jambo la baraka, ni jambo la kheri, ni kazi ya mitume. Lakini akazidi kutufafanulia yale masaibu ambayo yeye yuko nayo na kadha. Basi mwisho sisi tukamwambia kama ikiwa ni hivyo, ni kweli hivyo unavyosema, basi haina haja ya kuweza wewe kuchanganya mambo, kupanda katika membari za kisalafi aliyakuwa kuna mambo mengine ambayo unayafanya, na hivyo hivyo Kuongoza katika misikiti ya kisalafi, katika maraki za kisalafi, aliyokuwa ni mudiri, kwa wewe unaongoza watu, hilo itakuwa si sawa. Sasa ikiwa hiyo haliwezekani, basi usimame kupanda katika mimbari za kisalafi, na hivyo hivyo urudishe vyeo, uwakabidhi wenzio katika misikiti ya kisalafi. Tunajua kwamba misikiti hiyo ni misikiti ya kwako, wewe una nasibu yao katika ujenzi, lakini vivyo itakavyokuwa baada ya kujenga ushakuwa msikiti wa kisalafu, umekuwa ni msikiti na ni markazi ya masalafu wote duniani. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, kwa maslahi ya dawa, kutokana nayo na kwa maslahi ya dawa, basi wewe ujiweke pembeni, ubakie tu ni muumini wa kawaida, kuswali na kadha, hizo kazi za kukaa mbele za kuswalisha, kazi ya hutuba na mihadhara uachie watu wengine, masalafi wa maeneo hayo. Yote haya iwe ni kwa ajili ya nini? Ya maslahi ya dawa tu salafia, maslahi ya dawa yetu hii, kwa sababu hayo unayoelezea moja kwa moja kwamba aturidhii sisi kuchanganyika na haya na dawa, si sawa. Ye kwa baada ya kuinama na kutafakari akasema, bwana, mimi niko tayari kuachana na haya yote mlionishauri, mnaambia angalau mimi nahusika katika vituo hivyo, sawa, lakini mimi niko tayari kuachana navyo na kwa maslahi ya dawa tu salafia. Ambia khalas, khair, kama ni hivyo khair, Allah yuinuka, akupe nguvu, uweze uko mbele ukaachana nayo hayo mambo ambayo uko nayo. Si tumefahamiana hapo eh? Walio Abu Rajab akaenda zake. Kwa hiki ni kikao ambacho tumekaa na yeye baada ya kuelezea zile dhurufu zake alizokuwa nazo, na sisi tukajaribu kuangalia, tukaangalia upande wa dawa. Baada ya kuangalia upande wake na kuzungumza, kikaonekana kwamba upande wake ni mgumu zaidi kutokana na hali aliyokuwa nayo. Sisi tukageukia moja kwa moja, tukageukia upande wa dawa yetu, dawa salafia, na vile vituo ambavyo vipo vimejengwa kwa muda mrefu, kwa michango na kadha ya muda mrefu, na aliyakuwa pale kuna masalafi wapo. Sasa itakuwaje? Basi bora yeye akae pembeni, awaachie wengine waendeleze gurudumu hili. Baada ya kutafakari kadha, akawa yuko tayari na mimi kwanza leo najiweka pembeni katika vituo vile, vituo vya kisalafi, kwa nitabakia tu ni muumini. Sisi tunafahamiana eh? Aiyo. Kwa hiyo hii kama mliona message imeandikwa, bwana tulishauriana na masheikh na sisi, ni kwa mimi na al-akhi ya Daktari Khamis Imam, tukawa kwa kuangalia maslahi ya dawa tukamshauri hivyo, tulimshauri na yeye akawa ameafiki hivyo. Wazi? Baada ya hali sasa, baada ya kuwa yale imepita, kwa sababu ilikuwa kidogo muda ndio ikatokea hiyo clip inayosambaa. Clip ambayo ilikuwa inasambaa ni clip iko wazi kabisa, ni clip ya mikhalafati, ni clip ambayo ni mukhalafa wazi, ambaye mtu yoyote ambaye aliyekuwa na msimamo wa dini anajua kabisa kwamba huu ni mukhalafa. Kwa hiyo ndio kusema kwamba mikhalafa ile sisi kama sisi tumefahamiana, tuko mbali na mikhalafa ile, sisi tuko pamoja eh? Yaani kwamba sisi masalafi tuko mbali na mikhalafa ya nani? Ya Abu Rajab, kwa sababu ni mikhalafa ambayo iko wazi, haina tawili, huwezi kuitengenezea tawili na wala tunataka sisi kuisherehesha sana, lakini iko wazi kwa kila mtu aliyeona wale aliyehadithiwa anajua kwamba ni mikhalafa ambayo iko wazi. Sisi tuko pamoja hapo. Kwa hiyo nasema mimi leo kwa matulab na masheikhe na maduadi kwamba ile mikhalafa si ni bari una ile mikhalafa, tuko mbali na ile mikhalafa, kwa sababu mawaidha yetu, mazungumzo yetu wakati wote ni kwamba kuhimizana kumcha Allah tabaraka wa taala, na hivyo hivyo kuhimizana kumtii Allah na mtume wake sallallahu, na kushikamana na manhaji ya sawasawa na kujiepusha na maasi yaliyodhihiri na yale ya siri siku zote. Na hivi ndivyo Waislamu duniani kote wako hivyo. Kwa maana hiyo kuna tunasema kuhusu Abu Rajab amertakibi mikhalafa, ni wajibu juu yake an yatuba ila Allahi tabaraka wa taala. Sina saa zetu kwake ni kwamba yeye juu yake ni kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali sisi tunamnasihi yeye na vile vile tunanasihi watu wengine kama vile mwanzo tunanasihi nafsi zetu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kushikamana na utii wa kumtii Allah na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na iwe na kujiepusha na maasi yale ambayo yalidhihiri Na yale ambayo yalijifichikana. Na katika kumcha Allah, mtu anapoteleza, anapokosea, ni kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumefahamiana, kwa sababu at-tauba hiya al-ibada, tauba ni ibada. Kwa mtu anapokosea arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atubu juu ya mukhalafa au yale maasi aliyeyafanya. Innahu kana tawwaba, Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa yeye ni mwenye kusamehe. Hivyo hivyo na saa zetu kwa maduati wa kisalafi na mashekhe ni kwamba kubwa tu na matulabu la ilmi ni ndugu yetu huyu Allah yahdihi, ni kwamba mlango wa nasaha uko wazi, mlango wa nasaha uko wazi, na watu wasifurahie, bali watu wanatakiwa kwamba watumie ad-dinu nasiha kama jaa fi alhadithi inda Muslim. Si nimefahamiana eh? Kumnasihi sio huyo tu, bali mtu yoyote anapotokea katika irtikabu al-maasiya kumnasihi, na ambayo ni maelekezo na mafundisho ya dini yetu hii. Hivyo hivyo tunataka maduati na mashekhe na matulab na waumini kwa ujumla, ili jambo baada ya kauli hii tunahitaji kwamba jambo hili limekwisha. Si tumefahamiana? Bakie mlango wa nasaha hauwezi ukafungwa, lakini jambo maneno ama purukushani katika magrupu ama misikitini, la, watu waendelee na shughuli zao kama kawaida, waendelee na shughuli za dawa ila Allah tabaraka wa taala, waendelee na durusi, waendelee na mambo ya kheri ambayo siku zote tunayafanya kabla ya kadhia hii, na kuepuka migogoro baina yetu. Inatupasa kwamba tuepuke migogoro na tusiwe wenye haraka ya kuzungumzia mambo, sababu haraka wa kuzungumzia mambo husababisha migogoro kuwa ni mikubwa zaidi. Sisi tumefahamiana. Tunaweza kauliza, mbona bwana nyinyi mmechelewa kusema na kadha. Sisi hatujachelewa, kwa sababu hatuwezi sisi tukakurupuka tukasikia jambo tukakurupuka limetokea jioni asubuhi tukasema, la hasha. Na watu wengi waliofanya hivyo, waliosikia jambo jioni asubuhi wakasema, basi waliingia katika huenda kukosea au kufanya nuksani. Kwa hiyo sisi tulikuwa tukilifuatilia na kuliangalia ili jambo la yote hii, tukiangalia kwamba maslahi ya nini, maslahi ya dawa hii dawatul mubaraka. Sisi tumefahamu. Kwa hiyo nasaha zetu watu kuwa katika hali hiyo ya utulivu na kuendelea na shughuli kama kawaida. Hatutarajii tena kusikia sauti kutoka kwa watu kwamba huyu kasema, huyu kazungumza, hilo jambo hatutarajii kuliona. Sisi tumefanya tuseme kwamba sasa mbona tunyamazisha? Tukunyamazisha, ila tunataka kurekebisha ijau lisiharibike, tusiharibike jau. Mnakumbuka tulikotoka huko hivi hivi maneno maneno hivi tukachukua muda mrefu sana mataja. Allah subhanahu wa ta'ala tuneemesha, tumekuwa katika hali ya umoja na kadha. Leo hii neema hii hatuwezi tukaitupa, hatuwezi tukasahau jana tu zile juhudi zote, hatuwezi kuwa kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, haiwezekani. Imekuwa ni somo limetusomesha. Kwa tunawanasihi na kuomba kwamba watu wote yule atakayeunga mkono au kupinga anyamaa, watu wanyamaze. Sisi hatutokuwa pamoja na mtu yoyote atakayenyanyua sauti baada ya sauti hii. Sisi tumefahamiana jamani, baada ya sauti hii kwamba hii sauti iwe ni sauti ya kufunga mambo yote katika kadhia hii. Tukisema mukhtasar kwamba sisi kama sisi kadhia yake au ule mukhalafati wake na ile mambo aliyofanya, sisi hatuko radhi naye na tunayapinga. Kwa hiyo natabarra, tumejiweka mbali na yale mambo yake, tumeyapinga na kumnasia afanye nini? Atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye hiyo ndiyo nafasi yetu tuliyokuwa nayo na tuliopewa na sheria. Sisi tumefahamiana. Kwa hiyo nadhani itakuwa nimefahamika